Habari zimekuwa ni nyingi sana zinazoendelea kuzungumzwa huko mitandaoni. Mijadala imeibuka kwa ukubwa kuhusiana na mchezaji Clement Mzize kutokea klabu ya Yanga. Nini kinaendelea? Ni kipi kipo mezani hapa kwetu? Basi kwa siku ya leo tunaenda kuchambua kwa ujumla kile ambacho kimekuwa kikielezewa kuhusiana na mchezaji Mzize kuachana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unajiunga nasi na kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wetu wa michezo na burudani, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe kwa wino mwekundu. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia yetu kubwa, na habari pamoja na taarifa zote utazipata kwa wakati na kwa wasaa husika pale ambapo tunakusogezea hapa na tunazijadili kwa pamoja kupitia meza kuu hapa ya michezo. Mimi nikukumbushe pia kwamba Clement Mzize alikuwa kwenye majeruhi ambayo inakadiriwa kwamba ni muda mrefu angetakiwa awe nje ya uwanja huku akifanya mazoezi mdogo mdogo. Sasa kwa kipindi hiki ambacho mashabiki walikuwa hawamuoni mchezaji Clement Mzize kufanya performance yoyote kwenye mechi zinazoendelea hapa Tanzania, na unavyoona namna ambavyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imezidi kuimarika, basi ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri na watu wanatarajia kuona Mzize akirejea katika ubora na kasi ile ile na ambavyo alivyokuwa akivifanya, basi aendelee kuvifanya pale klabuni Young Africans. Sasa kitu ambacho kinakwamisha ni baada ya Mzize kuweza kupata majeruhi na kutokana na vyote ambavyo vimetokea, kulikuwa na offers nyingi sana ambazo zilikuwa zikitoka kwenye virabu mbalimbali vya soka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka, yani Afrika kwa ujumla, vilivyokuwa vikitaka kuinasa saini ya mchezaji huyu Clement Mzize Kinda kutokea Young Africans ili tu aweze kuongeza nguvu katika timu zao. Kwa hakika Mzize ni mchezaji ambaye ana talanta kubwa sana ya soka, na kama unavyofahamu rekodi pamoja na historia ambayo ameendelea kuiweka, basi hii inafanya mivuto kutoka kwa vilabu mbalimbali viweze kuweka ofa kwake. Inasemekana ya kwamba zilizopo chini ya kapeti kuna mojawapo ya timu kutokea hapa barani Afrika ambayo imeweza kuongeza dau kubwa sana kwa mchezaji Clement Mzize. Ukiachana na ile bilioni ya mwanzo iliyokuja kama ofa, zipo nyingine zimeongezwa 2.5. Hizi zinaonyesha thamani kubwa ya mchezaji Clement Mzize, na inasemekana kwamba Mzize mwenyewe ameshalikubali dili hili moja kwa moja, na Young Africans wako kwenye meza kulijadili, kulichambua, kutazama faida na hasara ambazo zitatokea baada ya Mzize kutoka hapo klabuni Yanga, kwa kuwa lazima viongozi wakae wa discuss kwa pamoja kuona ni kipi kitakuwa muhimu kwao, sababu unaweza ukajikuta unauza mchezaji, mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa mengi. Hivyo basi lazima jopo la wakuu wa kazi, benchi la ufundi pamoja na walimu bila kusahau wawekezaji wakae chini kuweza kufuma maelekezo pamoja na kila kitu, kukubaliana na mchezaji, kwa kuwa mchezaji mwenyewe tayari amekwisha kubali dili hili na kusain, na kwa kuwa mkataba wake na klabu ya Yanga unaendea mwishoni, basi swala hili kwake linakuwa sio gumu kihivyo. Mimi nikwambie kwamba haya ndio ambayo yanaendelea kuzungumzwa na majadiliano makubwa kwa Yanga yanaendelea. Ili usikose taarifa hizi na usipitwe na habari motomoto, hakikisha unajiunga nasi hapa na usisahau kuendelea kutufuatilia kila siku, na sisi tunakwambia kwamba hapa ndiyo chimbo pekee la habari pamoja na burudani na michezo yote kwa